Mkuu wa wilaya ya Geita amesema kipindi sakata hilo linatokea, meza na viti vya walimu vilikuwa vimeshatengenezwa isipokuwa mzabuni aliyepewa tenda hiyo hakupeleka kwa wakati thamani hizo shuleni na kuleta sintofahamu.
Ni kutoelewana kidogo tu kwamba siku hiyo kuliaminika kwamba vile viti na meza ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa ajili ya walimu ndio siku hiyo vilikuwa vinaletwa pale shuleni, na kwamba wakati viti vile vinatoka kwamba vinakuja kutoka kwa fundi, walimu nao wakawa wameelekezwa sasa kwamba watoe zile meza walikuwa wanatumia ziende kwenye madarasa kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi walikuwa wana changamoto ya upungufu wa madawati. Kwa hiyo wakati watoto wanapelekewa yale madawati kwamba viti viko njiani vinaletwa na meza za walimu, basi zikachelewa kufika.
Meza na viti ambavyo nimevipokea viti 8 na meza 8. Tayari tumeshaanza kuzitumia kama mnavyoona. Tayari kila mwalimu sasa hivi anakaa kwa starehe kabisa, ndio anakaa kutekeleza majukumu yake bila tatizo. Kwa hiyo hatuna tena changamoto.
Januari 25 mwaka huu, walimu wa Nyasalala walilazimika kukaa juu ya madaftari na vitabu kwa madai ya kunyang'anywa madawati waliokuwa wakiyatumia kama mbadala wa viti na meza, kisha kurudishwa madarasani yatumiwe na wanafunzi. Hali hiyo ilisababisha chama cha walimu wilaya ya Geita kutoa tamko la kulani kitendo hicho. Esther Sumira, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.